Rema hatarabatoro bushindiria baba. Mwambie akutakase, mwambie akutakase, mwambie akutakase. Yuko hapa anakusikia, yuko hapa anakusikia, hayuko mbali, hayuko mbali, yuko hapa anakusikia, yuko hapa anakusikia. Anasema anasikia sauti yako, anasikia sauti yako, yuko mahali hapa anakusikia. Mwambie sasa, mwambie atakase nafsi yako, maana mwenyewe amesema, akamtumia mtumishi wa Bwana Paulo akaandikia Wathesalonike ya kwamba nafsi, Mungu wa amani mwenyewe awatakase, Mungu wa amani mwenyewe awatakase. Yuko Mungu mahali hapa, muombe akutakase, muombe akutakase, muombe akutakase, muombe akutakase, muombe akutakase. Kuna mahala umeshindwa kabisa, kuna mahala hukuweza kabisa, kuna mahala umetamani uwepo lakini imeshindikana kuwepo, kuna maisha umetamani kuyaishi lakini imeshindikana kuyaishi, kuna hali ulitamani uwe nayo lakini imeshindikana kwako, maana nafsi yako imechafuka, nafsi yako imechafuliwa, nafsi yako imewekewa takataka. Hebu mwambie Mungu wa amani, mwambie Mungu wa amani, mwambie Mungu wa amani atakase nafsi yako, atakase nafsi yako. Tuko hapa mbele zako Bwana, naomba nafsi zetu e Bwana zitakasike. Daudi akasema, e nafsi yangu na vyote nilivyo navyo vilihimidi jina la Bwana. Lakini tuwezaje kulihimidi jina la Bwana kama nafsi imeugomvi na mgogoro, kama nafsi imekwenda mbali na njia za Bwana? Mungu wa amani, Mungu wa amani, Mungu wa amani, tumekuja asubuhi ya leo. Mungu wa amani, tumekuja asubuhi ya leo. Takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu e Bwana. Irakapayamandoroboroba. Ukiona kunena kwa lugha kunakuja, wewe nena kwa lugha tu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuitakasa nafsi yako, maana amesema yeye anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu, bali yeye asema na Mungu. Lakini anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake. Kama kuna lugha inakuja ndani yako, wewe iachilie, usisite, usione aibu, usiogope. Mwambie Mungu wa amani yuko hapa, atakase kupitia roho wake, atakase kupitia roho yake. Rimandoroboshatarababa erabobosheneamandoroboshatarababa. Mungu wa amani, Mungu wa amani, Mungu wa amani, tuko mbele zako. Ramandoroboshanderia baba irakapayamandorobo baba eriamandoroboshanderia baba. Mungu wa amani mwenyewe awatakase, awatakase watoto wake, nafsi zao na miili yao na roho zao zihifadhiwe bila hatia, bila hatia. Tazama Bwana, kuna mashtaka, kuna mashtaka tumeshtakiwa, kuna mashtaka tumeshtakiwa. Tutakase Bwana, ili adui yetu asipate nafasi ya kutuhukumu na kutushtaki na kutuzuilia na kutuwekea vikwazo. Rekapaya mandoroboshanderia baba. Ndiposa tuko hapa e Bwana, ndipo Bwana tuko hapa e Bwana, ndiyo maana Bwana tuko hapa e Bwana, tumekuja mbele ya uwepo wako Bwana, tumekuja mbele ya uwepo wako Bwana, tumekuja mbele ya uwepo wako Bwana. Eraboshanderia bataraba iroboheteria manderia baba eria mandoroboshataraba baba eroboboshiarabateria bateria baba ikamandoroboshataraba baba eraboshatarabayo iroboboshindiabatoroboshatarababa. Mungu wa amani, Mungu wa amani, tumekujia Mungu wa amani, mfalme wa amani, mfalme wa amani, Melkizedeki, mfalme wa Salemu, mfalme wa Salemu, Melkizedeki, kuhani mkuu uliyekutana Ibrahimu baba yetu wa imani, akakupa sehemu ya kumi ya nyara zote ambazo alizipata, naye ukamwapia rabosha taramandoroboshandere baba, ewe mfalme wa Salemu, kuhani mkuu, kuhani mkuu, kuhani mkuu wa maungamo yetu, kuhani mkuu wa maungamo yetu, tumekuja kuungama, tumekuja kuungama, tumekuja kuungama. Tutakase, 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 tutakase nafsi zetu, tutakase miili yetu, tutakase roho zetu. Mfalme wa Salemu, Mungu wa amani, Mungu wa amani, Mungu wa amani. Rabotaramanderia riabodobo shanderia hatuwezi rikapaya mandorobo, ingilia kati rikabora bajende robo shanderia ba irokopo ya manderia baba, achilia moyo wako mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba mwana mera robo shandorobo shababa, endelea kuomba, endelea kuomba, Mungu wa amani mwenyewe yuko hapa asubuhi ya leo, amesema yuko tayari kututakasa, kutakasa nafsi yako, kutakasa nafsi zetu, kutakasa miili yetu, kutakasa roho zetu. Rimandorobo. Sahau yaliyopita, sahau yaliyopita, sahau yaliyopita, sahau yaliyopita. Leo kuna mwanzo mpya. Sahau yaliyopita, leo kuna mwanzo mpya. Sahau yaliyopita, leo kuna mwanzo mpya, leo kuna mwanzo mpya, leo kuna ujenzi. Rikapayerelateria baba ramandorobo. Mungu wa amani, Mungu wa amani limtokea baba yetu Ibrahimu katika Uru wa Kaldayo, rikamandorobo shatarababa, ukamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Hakika katika kukubariki nitakubariki, na hakika kukuzidisha nitakuzidisha. Nitalikuza jina lako, nitakufanya kuwa baraka, nitakufanya kuwa baraka. Tumekuja Bwana, tumetoka Misri, tumetoka Wakaldayo, tumetoka kwenye jamaa zetu na nyumba za baba yetu, tumetoka kwenye miungu, tumetoka kwenye kuabudu sanamu, tumetoka Bwana. Eroboshando roboshatarababa iroborateriabateriabababa iroboboshindiria mandorobo eroboshatarababa erobo shindia mandorobo iriararararara iriatohori iroboboshatorobo iriamandiria batarababa. Mungu wa amani, ulimtokea baba yetu Ibrahimu katika Uru wa Kaldayo, ukamwambia toka wewe katika nyumba yako na nyumba ya baba yako na nchi yako na jamaa zako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Eraboshandorobo, nitakufanya kuwa taifa, nitalibariki jina lako, nitalikuza jina lako, nitakufanya kuwa baraka kwa watakaokubariki. Watabarikiwa. Ramandoroboshandelia. Usisite, endelea kumwomba Bwana, endelea kumwomba Bwana. Yuko Mungu wa amani mahali hapa, yuko Mungu wa amani mahali hapa. Amani yake itawale, amani yake itawale, amani yake itawale. Eroboshandelia baba eraka itorata iramandoroboshata. Usichukulie kawaida, usichukulie kawaida, usichukue mazoea. Eramandoroboshataraba. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Hezekia alipokuwa hawezi, yuko katika hatari ya kufa, aliumimina moyo wake mbele za Bwana. Mwanamke Hana aliyekuwa ameteswa na utasa alienda Shilo, alienda Shilo mjini mwa Bwana, alienda Shilo nyumbani mwa Bwana, akaumimina moyo wake mbele za Bwana. Mwanamke uliyeteswa na utasa, eramondoroboshatarababa, maisha yako hayaeleweki, maisha yako hayana msimamo. Hebu mwambie Bwana asubuhi ya leo atakase nafsi yako na mwili wako na roho yako. Mungu wa amani yuko hapa. Eroboshandorobosha eraboha iramandoroboshatarababa eriamanderiabatoroboshandarababa. Takasa nafsi zetu Bwana, takasa nafsi zetu Bwana. Umesema katika neno lako kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 17 na mstari wa 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ribora batarabashotorobo erabotiria mandorobo shindiria baba eriabatorobo shatarababa. Tutakase Bwana, tutakase nafsi zetu, tutakase roho zetu, tutakase miili yetu Bwana. Tumekuja hekaluni mwako, tumekuja nywani mwako, tumekuja uweponi mwako, tumekuja mbele zako e Bwana, tumekuja Shilo yetu ya leo, tumekuja Shilo. Irobo shanderia baba eriamandorobo shandoro baba Elohimu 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 riarobo shanderia baba erabo ramandorobo shanderia baba Elohimu Elohimu rabo ramandorobo baba. Hebu mwambie akutakase, mwambie nimekuja nyumbani mwako. Robo shandorobo eriamandorobo shanderia baba, takasa nafsi yangu, takasa nafsi ya mwanamke huyu, takasa nafsi ya binti huyu, takasa nafsi ya mwanaume huyu, takasa nafsi za wapendwa wako, takasa nafsi za wapendwa wako. Tuko mbele zako wapendwa wako, tuko mbele zako wapenzi wako, tuko mbele zako Bwana wapenzi wako. Sisi ni wapenzi wako, wewe ni mpenzi wetu. Tuko Roho zetu zihifadhiwe bila hatia hata siku ya kuja kwake Yesu Kristo, maana imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Rekapa ya mandorobo shataba eramonda baba baba iromondorobo shanderia baba eria mama mama shekeria baba baba erabo rama mama mama eroraga imarobo shandorobo baba. Usiache kuomba, usiache kuomba, usione haya, usione aibu, usione aibu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, pomoka mbele za Bwana, pomoka mbele za Bwana. Wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi wanawake waombolezaji? Iko wapi roho ya kuomboleza? Erobo shandorobo shanderia baba eria baba baba shekeria baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Irobo hataraba irobo irabohatia irobo shanderia baba eria torobo shindi ya baba eria borobo shara irobo tara. Tuko kwako Bwana, tuende kwa nani kama sio kwako? Tuko kwako Bwana Mungu, kwako kuna msamaha. Ututakase nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Tutakase Mfalme, tutakase Mungu wa amani, tutakase Adonai, tutakase Elohimu, tutakase kwa neno lako, tutakase kwa neno lako, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 3, wamekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Bwana, achilia neno kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, achilia neno lako kwa Roho wako Mtakatifu. Rimandorobo shandere baba, litutakase, litusafishe, lituoshe, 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 litusafishe katika jina la Yesu Kristo. Remandorobo shandere baba mama endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba mwana wa Mungu, endelea kuomba. Eraboshataramanderobo. Asubuhi ya leo kuna utakaso, asubuhi ya leo kuna utakaso wa nafsi zetu, wa roho zetu na miili yetu. Kuna moto unashuka kwa ajili ya kutakasa, kuna moto unashuka kama vile dhahabu inavyosafishwa kwa moto na kuondolewa iwe safi yenye kupendeza ya kufaa. Ikorobo shandere baba, uko moto asubuhi ya leo, moto wa Roho wake, moto wa Roho wa Bwana, moto wa Roho Mtakatifu unasafisha na kuondoa kila kisichotakiwa, kila kisichotakiwa. Ugonjwa unaondolewa, laana zinaondolewa, mateso yanaondolewa, maumivu yanaondolewa. Ribora erobo shandere baba, eraboha ikapohata eraboketekete periamandorobo shatara periamandorobo shatara baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo kuna vitu vinaondolewa katika jina la Yesu. Kuna mashtaka yanaondolewa katika jina la Yesu. Kuna mashtaka yanaondolewa. Erakoposhatara baba, eriamandorobo shatara baba, kuna miungu inaondolewa katika maisha yetu. Rekapa yamandorobo shata, kuna magonjwa yanaondolewa, kuna laana zinaondolewa, kuna uharibifu unaondolewa, kuna kushindwa kunaondolewa, kuna umaskini unaondolewa. Endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba mwana wa Mungu, endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Welekapayeta baba iroborata ikamandoroboshata periamandoroboshatatara ikapohata ikapotakapayele. Umetuleta mbele zako e Bwana siku 30 hizi e Bwana, umetuleta mbele zako e Bwana, maana imeandikwa Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu juu yako, nawe utaanza kutabiri, utaanza kutabiri, utaanza kutabiri, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Ni majira ya kugeuzwa wapendwa, ripora patara baba, ni majira ya kugeuzwa wapendwa, repora bashatara baba, wapenzi wake Bwana, wapenzi wake Bwana, ni majira yetu, ni majira ya kanisa, ni majira ya kanisa, ni majira ya kanisa, ni majira ya watakatifu, ni majira ya watakatifu. Wainuke watakatifu sasa katika jina la Yesu, katika jambo hili wainuke watakatifu waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo, wainuke watakatifu waliooshwa nafsi zao, roho zao na miili yao, waliokataa uchafu wa dunia huu. Rekapasha tarababa iroboshanderia baba riabatarababa. Leo kuna kutengwa, leo kuna kutengwa na uchafu wa dunia, na uchafu wa mwili, na uchafu wa nafsi. Leo kuna kutengwa, roho yako.
Inatendwa, maana imeandikwa rekapashatatara, siku zile za mwili wake alimtolea yeye aweze kumwokoa. Maombi na kulia, na akasikilizwa, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Akawa sababu ya wokovu. Alipokamilishwa akamkamilisha ili awe sababu ya wokovu wa milele. Rekapahada beriabatoroboshaterea. Tamani kuingia kwenye fedha nyingine, tamani kuingia kwenye hatua nyingine. Achilia valvu zako, achilia valvu zako, achilia sauti yako, achilia moyo wako, achilia akili zako, achilia fikra zako, achilia viungo vya mwili wako, mwachilie Bwana, mpe Bwana viungo vyenu. Maandiko yanasema msitoe miili yenu rekapashata kuwa viungo vya uovu, bali vitoeni viungo vyenu kuwa sadaka takatifu ya kumfaa Bwana, na hiyo ndio ibada yenye maana. Rekapashatataba, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa, niko mbele zako tena, niko hapa Bwana. Rekapashandorobo biriamandorobo shapaba. Yesu mwili wake aliuawa, roho yake ikahuishwa. Kwa hiyo aliwaendea roho walio kifungoni, aliwaendea roho walio kifungoni. Leo natangaza kwa damu na kondoo, ile roho iliyo kifungoni, iliyoshikiliwa na uchafu, uchafu wa mwili, uchafu wa nafsi, ile roho isiyojiweza, ile roho isiyojitambua, ile roho iliyokosa nafasi, ile roho iliyokosa mwelekeo, ile roho leo inafunguliwa na waleta kwa Bwana. Imeandikwa erakapasha mama, mwili wake aliuawa, mwili wake akauawa, roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho walio kifungoni. Rikapaya mandoroba, yeye aliye na haki, rekapashandoroba eriamandoroba, akafanywa hana haki kwa kufa msalabani, ili awalete, awalete, awalete kwa Bwana, awalete kwa Bwana, awalete kwa Bwana. Yesu alishamaliza kazi msalabani, alishamaliza kazi msalabani ya kutuleta kwa Bwana. Kubali fikra yako na akili yako kuletwa kwa Bwana. Yuko Roho Mtakatifu amesimamia agano la damu ya Yesu la kutuleta kwa Bwana, mauti ya Yesu Kristo ya kutuleta kwa Bwana, mateso ya Yesu Kristo ya kutuleta kwa Bwana. Ni asubuhi ya kuletwa tena, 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 ni siku ya kuletwa tena, ni mwezi wa kuletwa tena, mwezi wa sita. Malaika Gabrieli alimtembelea mwanamke mmoja bikira katika mji wa Galilaya. Haya ni majira yako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, majira yako ya kutembelewa. Rekapashandoroboa erabateria baba, tamani kutembelewa katika ibada ya leo, tamani kutembelewa katika ibada ya leo, tamani kutembelewa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapazanana mandorobobo erakapaya mandorobo shanderia baba eriamandorobo shenderia baba baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, tamani kutembelewa asubuhi ya leo. Rekapaya mandorobo shanderia baba erakapaya mandorobo, mimina moyo wako. Natamani kuona, natamani nione mwanamke mmoja, natamani kumuona binti mmoja, natamani kumuona baba mmoja, natamani kumuona mama mmoja, natamani kumuona kaka mmoja, maisha yake yamebadilishwa, amekuwa mtu mwenye viwango vya kiroho, mtu mwenye viwango vya kimbingu, katika jina la Yesu. Haya ndiyo majira yako, huu ndio wakati wako, hii ndiyo saa yako. Lango li wazi, lango limefunguliwa. Ni saa yetu, ni majira yetu, ni wakati wetu, katika jina la Yesu. Ni saa ya watakatifu. Rekapaya mandorobo shandere baba erakapaya mandorobo erakapaya mandorobo shandere baba rekapashandorobo erakapaya mandorobo shendere baba ikamandorobo shendere baba ikapaya mandorobo shatarababa. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya kana kwamba huna cha kuongea na Baba. Usinyamaze kimya kana kwamba huna cha kumwambia Mungu. Erikapayereposhata. Daudi akasema, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama vile ayala aionavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu Bwana inakutamani wewe, inakutamani wewe. Hebu mtamani Mungu, hebu tamani kutembea na yeye, hebu tamani aingie kwenye maisha yako, hebu tamani akutengeneze, hebu tamani akufinyange, hebu tamani akuweke kinyega. Rekapayamandoroboshata ikapora teria mama. Achilia siri ya kuguswa na nguvu za Mungu ni kujiachilia mbele za Bwana. Siri ya kupata upako ni kujiachilia.
Asubuhi ya leo kuna upako, asubuhi ya leo kuna upako, asubuhi ya leo kuna upako wa kugeuza mambo, kuna upako wa kugeuza mambo. Hebu jiconnect na upako huo, hebu jiconnect na upako huo. Kuna upako usio wa kawaida mahali hapa. Naziona nguvu za Bwana, naziona ndimi za moto, naziona ndimi za moto, naziona ndimi za moto, naziona ndimi za moto. Maandiko yanasema ndimi za moto zikamkalia kila mmoja wao, ndimi za moto zikamkalia kila mmoja wao. Tamani ndimi za moto ziwe juu yako. Tamani, tamani, tamani. Rekapa ya mandorobo shapa irakapa ya baba. Aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na kiu. Na wahitaji wanawake walio na kiu, nahitaji wanaume walio na kiu, nahitaji wazee walio na kiu, nahitaji watumishi wa Bwana walio na kiu na Bwana. Tuna kiu nao. Erakapashatara erobo shandere abatorobo shatara erobo hatamandorobo shata Eloi rikaposhandorobo shapa aba rikaposhatarababa aba rikaposhandorobo shata aba roboshandorobo shapa. Tunalia Baba, aba reboshandorobo aba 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 eroboshandorobo shapa aba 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 aba. Tunalia Aba, yani Baba, Baba uko wapi? Baba uko wapi? Baba wa mbingu yote, Baba wa dunia yote, Baba wa wote wenye mwili, Baba wa roho zote. Ikaposhandoroboshapa amemtuma Roho wa Bwana ndani ya mioyo yetu, anaelia Aba, yani Baba. Riboshandoroboshapa Aba, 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 Aba. Ribo shandorobo irabo taramandorobo shaba irabo rina matorobo shaba ikamandorobo shatorobo inahandorobo shataraba katika jina la Yesu. Rematorobo shandaraba, tubebe tena katika mbawa zako, tubebe tena katika mbawa zako, tubebe katika mbawa zako, tubebe Mwokozi katika mbawa zako, tubebe Mfalme katika mbawa zako, tubebe Bwana, tubebe Bwana. 2023 isiyo ya kawaida kwetu. Miezi 6 iliyobakia maisha yetu yana mwendelezo. Rimandorobo sharabo irabo ikamandere abatorobo shandere baba erakapa ya mandorobo shandere baba erakapa irobo hata ekapaye torobo hata imahandere abatorobo kia irobo hata ikamahandorobo kita baba irobo shete ekapa ivina hati hakaka peria mando hati kapa peria mandorobo pehe keka iroti mahate mandorobo ikahataka kekopo hekete kekemenda kopo ikikeke kekakamandorobo kopo ikitarama ikamundi nyamantere aba irobo hatana mama irotaramandorobo irora kapaya mandorobo ikapaya mandorobo terea ikapoha tekekepe peria manandira batoho ibohote kakaha ikamateripo hotikikia ikapaha inohotakapa ikoporobote kemekapapapa periamandorobo shetekeke ikapoha temaka ipora mandiri abatobo kapapapa periamandorobo shetekeke periamandere kapohe kapapapa ikapoha te imara takapa periopoteka papa kapa periamandorobo shatara. Bwana yu pamoja nawe, Bwana yu pamoja nawe e shujaa, Bwana yu pamoja nawe e shujaa, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Enenda na uwezo wako huu, enenda na uwezo wako huu ukawaokoe wa Tanzania. Enenda na uwezo wako huu ukawaokoe wa Tanzania. Enenda na uwezo wako huu ukawaokoe, ukawaokoe uliotumwa kwao, ukawaokoe ndugu zako, ukawaokoe ndugu zako. Ripora ndere abatoroho inahandere baba eriamandoroboshata. Inuka e shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Inuka e shujaa, inuka e shujaa, jivike nguvu e shujaa, jivike mamlaka e shujaa, jivike uweza e shujaa, jivike silaha e shujaa, jivike macho ya chuma e shujaa, jivike mikono ya chuma e shujaa, jivike miguu ya chuma e shujaa, jivike kinywa chenye nguvu e shujaa, Jivike nafsi ya chuma, ewe shujaa. Rekapayototede eramandoroboshataraba eriamandoroboshetereba erapoha imahataha eroboshandoroboshapa eriamandorobosha. Ni saa yako uangaze, ukaangaze sasa. Inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze. Nuru yako imekuja, msaada amekuja, mpenzi wako amekuja, faraja yako imekuja, uzima wako umekuja, amani yako imekuja, macho yako yamekuja, nguvu zako zi tayari. Repora kapa ya mandorobo. Inuka e shujaa, inuka e shujaa, inuka e shujaa, inuka e shujaa. Repo hata imohata kapa eria mandorobo shata, eria mandorobo shata, ikapora mandorobo shata tata iro takapa erabo shatara erabo taraba erabo takapa erabo teke mandorobo shata imahandorobo sheteria baba irapateria bata ikopo ya mandorobo shata. Huu sio wakati wa kushangaa, huu sio wakati wa kuzubaa, ni wakati wa kila mmoja. Okota sawa sana ulaji wako, okota sawa sawa na uhitaji wako, okota sawa sawa na mfuko wako, okota sawa sawa na sehemu yako. Repo ramando hata irobo takapaya mandorobo shata rekapashata ikopohatata eriamatorobo shatata ikapoha irokopoyatata irokopoyapatata irokopoyamandeyabatata imahatohata ikoporatatata periamandorobo shata. Anasema tazama nasimama mlangoni, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, atakayefungua nitaingia kwake. Repo shatatata periamandorobo shatata. Yuko mlangoni, yuko malangoni mwana kondoo, yuko malangoni mfalme wa wafalme, yuko malangoni Mesaya, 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 Mesaya. Hosana, hosana. Mbarikiwa aje kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana. Ingia katika lango, ingia katika mji, ingia katika nafsi, ingia katika mwili, ingia katika roho, ingia katika nafsi zetu, ingia. Hosana, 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 hosana. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Rekaposha tarababa erakapaya mandorobo. Hosana, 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 hosana. Ingia katika mji wa Yerusalemu, ingia katika malango ya Yerusalemu, ingia katika malango ya injili inayobadilisha, ingia katika malango ya maisha yetu, malango ya miili yetu, malango ya nafsi zetu, malango ya roho zetu. Rekapaya mandorobo shataraba rekapaya pata ikapo ya mandorobo shata erakapakatata. Ninaomba kila mmoja usimame. Rikaporakapa remandorobo shataraba periamandorobo shataraba irakapa ya mandorobo sheteria baba ikapora mandere batorobo sheteria baba erobo shikia mandorobo sheteria baba ikamandorobo rikapo ya mandere batorobo sheteria ikamandorobo shataraba. Hosana, hosana. Rekapo ya mandorobo shatara. Hosana, hosana. Rekapa ya mandorobo shapa. Hebu endelea kusema hosana, hosana. Erakapa shatara. Wewe sema hilo neno tu, hosana, hosana. Hata kama hujui maana yake, wewe endelea kusema hosana, hosana, hosana. Yeye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, hosana. Repo ramandorobo shapa. Ingia Yerusalemu. Walimwimbia wimbo huo wakati anaingia Yerusalemu, wakati anaingia Yerusalemu, mji mtakatifu. Ni saa aingie sasa, aingie kwenye moyo wako, aingie kwenye moyo wako. Mpe usukani, mpe akontrol, mpe atawale, mpe aongoze. Rikapashandoroboshata. Hosana, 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 hosana. Wewe ubarikiwawe ujae kwa jina la Bwana. Wewe ndiye mbarikiwa ujae kwa jina la Bwana. Wewe ndiye mbarikiwa ujae kwa jina la Bwana. Wewe ndiye mbarikiwa ajae kwa jina la Bwana. Rekapashandoroboshapa. Yeye hosana, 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 hosana. Adonai, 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 Adonai. Rekapashandoroboshapa. Erakapashata. Periamandoroboshata.
Rakapayamandoroboshata erabora tarababa. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, Hosana, pazia ya sauti. Hosana, Hosana, ndiwe Twakuabudu, twakutukuza. Hosana, ndiwe Mungu wetu. Tunakuabudu, tunakutukuza. Hosana, Hosana, Mungu wetu. Hosana, Hosana, twakuabudu, twakutukuza Mungu wetu, twakuimbia Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Twakuabudu, Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi tena ya nguvu kwake mfalme wa uzima. Naomba ukae kidogo, nataka tumalizie hapa ombi letu. Kumbuka tunaendelea na maombi yetu ya siku 30. Leo ni siku ya 4. Mungu akubariki wewe ambaye tangu siku ya kwanza tulikuwa pamoja, siku ya pili, siku ya tatu jana, na leo hatimaye siku ya 4. Kuna kitu Mungu atakufanya. Kuna kitu Mungu atakufanya. Na nikwambie jambo moja, siri ya kuguswa na Mungu ni kujipenyeza. Sema kujipenyeza. Sema kujipenyeza. Ukikaa hohehahe hovyo hovyo utakuwa sawa sana wale wanawali watano wapumbavu ambao hawakutunza taa zao, wakatunza mafuta yao. Hawakutunza mafuta yao. Usizoe wokovu, usione wokovu ni dini. Hii sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio dini. Na ili ujue sio dini, sisi tunamtegemea Roho Mtakatifu. Sio tunamtegemea tu kwa sababu ameandikwa kwenye Biblia. Tunamuishi yani. Yaani tunamuishi na anatakiwa awe hai kwenye maisha yetu. Natamani hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa maeneo matatu ya mtu. Ukombozi wa maeneo matatu ya mtu. Nimekuongoza katika maombi haya ya kutakasika au kutakaswa nafsi, roho na mwili. Hayo ni maeneo muhimu sana, ndiyo yanamfanya mwanadamu awe dhaifu au awe na nguvu. Ndiyo yanamfanya mwanadamu afanikiwe au afeli. Ndiyo yanamfanya mwanadamu akitokeza mbele ya jamii watu wamkimbie au wamuone poa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tumalizie kwa kuomba haya maombi, kukomboa nafsi yako, roho yako na mwili wako. Ukombozi wa maeneo matatu ya mtu. Mtu ili awe mtu lazima awe na mwili, lazima awe na nafsi, lazima awe na roho. Hivi vyote ni vitu vya muhimu sana, ndiyo vinamfanya awe mtu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Hebu sema mtu akawa nafsi hai. Sio roho hai wala sio mwili hai, sema nafsi hai. Maana yake nafsi ndiyo imebeba mwili, imebeba roho. Kwa maana ya kwamba nafsi ni kiunganishi, iko pale katikati. Ili mwilini uende vizuri inategemea nafsi. Mwili umeilisha nafsi kwa kiwango gani? Ili roho yako iende sawa vizuri inategemea nafsi. Ni kiasi gani roho imeilisha nafsi, basi itatoa majibu husika. Maandiko yanasema waufuatao mwili wataka kufa, maana mwili una uadui na Mungu. Yakobo anasema hekima ishukayo juu sio ile ya kibinadamu, sio ile ya kibinadamu, maana ndiyo ya kidunia na ndiyo ya kishetani. Chochote cha kibinadamu ndicho cha kidunia na ndicho cha kishetani. Kwa hiyo mwili unapoanza kuilisha nafsi, unailisha nafsi, unailisha nafsi, nafsi inaandaliwa kwa ajili ya kumsaidia mwili, kwa sababu mwili hauwezi kufanya matokeo au mapenzi yake au matakwa yake bila nafsi. Kwa nini mtu akawa nafsi hai? Kwa hiyo mwili unategemea nafsi, roho inategemea nafsi. Mtu mmoja aseme amen. Mwili unategemea nafsi, roho inategemea nafsi. Kwa hiyo namna mwili utakapofanya ukaanza kuilisha nafsi, matunda, pilau, tamaa ya mwili, mambo kadha kadha, nafsi inakuwa strong, yenyewe iko tayari kumsikiliza mwili akisema tu, yenyewe inatimiza. Kwa nini? Kwa sababu ishalishwa tayari. Hali kadhalika roho nayo inapoanza kuilisha nafsi, mikesha, Mifungo, neno la Mungu, ibada, kumpenda Bwana, kuomba, kunena kwa lugha, kufanya mapenzi ya Bwana, kutimiza yale, nafsi inakuwa strong. Yenyewe iko tayari kumsikiza Roho ataka nini? Wanataka tufanye nini? Nataka tufanye kazi ya Bwana. Lazima tufanye kazi ya Bwana. Nafsi inakuwa iko tayari. Sasa nafsi ikiwa tayari, ukumbuke hofu yoyote, woga wowote, kutishwa kokote huwa kunaingia ndani ya nafsi. Maandiko yanasema wapelelezi 12 walipoenda kupeleleza nchi ya ahadi, wapelelezi 10 nafsi zao zilikuwa empty, zilikuwa zimejaa mambo ya mwili, zimejaa matango mwitu, zimejaa matikiti maji, zimejaa masufuria ya nyama, zimejaa Umisri, zimejaa kila tamaduni walizokuwa nazo na kule Misri. Walipoenda kule wakamsahau Mungu wa wokovu wao, wakamsahau Mungu wa nguvu zao, wakamsahau Mungu aliyewatoa mkononi mwa Farao kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza usiku mmoja, wakamsahau Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu wakapita mahala pakavu, wakasahau Mungu aliyempiga Ogu mfalme wa Bashani, wakasahau matendo makuu ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mwili wao ulikuwa umeshatangulia kulisha nafsi. Kwa hiyo walipoenda wakaingia kwenye ile nchi, wakaona kila kitu kiko correct, matunda yapo, asali ipo, mama ya nchi yapo, kila kitu kiko tayari. Maana yake ni ukweli mtupu, si kwamba Mungu aliwadanganya, ila shida walipoona Waanaki, walipoona Manefili, walipoona majitu, nafsi zao, maandiko yanasema wakajiona. Hebu sema wakajiona. Wakajiona nafsi zao kama panzi, wakati wao sio panzi. Wao wamechorwa katika viganja vya mikono ya Mungu. Wao ni ahadi ya Mungu duniani. Wana agano kupitia Ibrahim, Isaka na Yakobo kwamba Mungu amejichagulia taifa, na katika taifa hilo atakuja kutokea mtawala anaitwa Yesu Kristo, mfalme wa amani. Wamesahau hayo. Waliporudi kwa wana wa Israeli, kwa Musa, wakawaambia ile nchi ni nzuri, hatukatai, lakini ile nchi tumewaona wana wa Anaki, tumeona majitu, na ile nchi inakula watu. Wakasema hatuwezi kwenda, hatuwezi kwenda, hamwezi kwenda, hatuwezi kwenda. Wakaanza kuwashawishi Israeli. Israeli wakaanza kushawishiwa, nao wakasema tunaungana hawa 10, after all wako wengi, lakini wawili walikuwa wamejaa. Manake rohoni, roho zao zilikuwa zimeilisha nafsi yao, zimeilisha nafsi yao. Na walipoona hawakuona kama kuna mtu mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Nafsi yako ikikaa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, asiyewacha mguu wako usogeshwe. Nataka nikwambie, hakuna kinyamkema, hakuna pepo, hakuna mzimu, hakuna chochote kitasimama mbele yako, kwa sababu nafsi yako imekuwa kama vampire. Maana yake nafsi yako imeshiba umande wa Hermoni, nafsi yako imeshiba umande wa Roho Mtakatifu. Maana yake unakuwa uko tayari, utaanza kusukuma mambo yataanza kwenda. Na hiki ndicho ambacho tunatamani siku 30 nafsi yako ianze kujengwa upya, nafsi yako ianze kutengenezwa upya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 4, anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake. Tu kwenye ujenzi, ndugu yangu, tuna siku zimebakia siku 10 26 za kuendelea kujenga nafsi, na hakika yake baada ya pale kuna nafsi ya mwanamke mmoja itatoka haiogopi tena, kuna nafsi ya mwanaume mmoja itatoka haiogopi tena, kuna nafsi ya mjoli wa Bwana itatoka haiogopi tena. Hata kama wangetokea mashujaa 10,000, nataka nikwambie Roho wa Bwana akipata airport, akipata nafasi, akipata sehemu ya kutulia ndani ya nafsi yako, nataka nikwambie Samsoni alikuwa ni mtu aliye sawa sawa, hata kama alionekana dhaifu, amekamatwa, amefungwa kamba, anapekwa Wafilisti, lakini nafsi yake ilikuwa reachable. Maana yake iko tayari kupokea uweza. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akamshukia Samsoni kwa nguvu. Alipomshukia, cha kwanza akazikata kamba ambazo wamefunga. Nataka nikwambie hivi, kuna watu mmefungwa, sio chumvi itakusaidia kukata kamba, wala sio maji.
Ya upako inakusaidia kukata kamba, wala sio sabuni ya kuogea ya upako itakusaidia kufunga kamba. Maana yake yuko Roho Mtakatifu anaitwa moto ulao, yuko Roho Mtakatifu anaitwa jua la haki, yuko Roho Mtakatifu anaitwa moto ufurikao, yuko Roho Mtakatifu anaitwa mto ufurikao. Akiingia ndani yako anafurikisha mateso yako, laana zako, mateso yako, na unakuwa giant. Maandiko yasema akasimama akaokota taa la punda. Mwanaume alifanya kazi siku hiyo, aliandika historia. Natamani kuandika historia katika umri wangu uliobakia. Natamani tengeneza historia, na uwezo huu upo, na nia hiyo ipo, na makusudi maalum yapo. Siongelei kwa kugesi, naongelea nikiwa na uhakika. Hili ndilo naloliamini, hili ndilo naloliamini. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye kinyume chetu. Nasema hili ndilo ninaloliamini. Mungu akiwa upande wako, hakuna wa kuweza kuigusa biashara yako, hakuna wa kuweza kuigusa ndoa yako, hakuna mwenye uwezo kugusa watoto wako, kwa sababu yuko upande wako. Tunatamani asubuhi ya leo awe upande wetu kwa jina la Yesu. Nasema awe upande wako kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu angenielewa angesimama juu akamwambia Roho Mtakatifu, niko tayari uwe upande wangu, upande wa watoto wangu, upande wa ndoa yangu, upande wa huduma yangu, upande wa watoto wangu. Haleluya! Sikiliza, jifunze kujiconnect. Unapoona kuna wingu linatembea na unajiingiza mule ndani, usizubae zubae. Hakuna mtu atakayekuambia ingia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 12, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata wakati huu aliyosimama Pastor Adriano madhabahuni, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huuteka, wenye nguvu huuteka. Kama huna nguvu hutauteka. Na ndani ya ufalme kuna gari lako, ndani ya ufalme kuna afya yako, ndani ya ufalme kuna ndoa yako. Kwa wale msiolewa, ndoa yako haipo kwenye kunywa mafuta, ndoa yako haipo kwenye kuogea sabuni ya upako, ndoa yako iko ndani ya ufalme, na huwezi kuingia ndani ya ufalme kama huna power. Pokea nguvu. Maandiko yanasema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Leo aje juu yako. Maandiko yanasema Yesu akawaambia, msitoke humu mjini mpaka mvikwe uweza utakao juu. Kuna uweza. Biblia inatumia neno kuvikwa. It means uwezo ni kama koti, ni kama vazi. Unaweza kuvikwa alafu unaweza kuvuliwa. Unaweza kuvikwa alafu unaweza kuvuliwa. Msiondoke humu mjini. Luka sura ya 24 mstari wa 49 anawaambia msiondoke humu mjini mpaka mvikwe uweza. Uweza huu hautokei Marekani. Uwezo huu hautokei Indonesia. Uwezo huu hautokei falme za Kiarabu. Uwezo huu unatokea juu. Hebu sema juu. Maana yake unashuka kama vazi, halafu unakuvaa. Unaanza kukuvaa kuanzia utosini. Wenyewe unashuka kwenye misuli yote ya kichwa, mishipa yote ya kichwa, kwenye brain yako, milango yote mitano ya ufahamu inaanza kuathiriwa na nguvu hizo. Milango ya kuona, milango ya kusikia, milango ya kunusa, milango ya kuonja, milango ya kuona inaanza kuathiriwa na hizo nguvu. Alafu inashuka inaingia kwenye mabega, inaingia kwenye mikono. Mikono yako inavaa uwezo. Ukikamata pepo amekamatika kwa mikono ya chuma. Ukikamata vitu havitoki mkononi mwako. Kuna watu unakamata fedha alafu inaondoka mkononi mwako. Kuna watu unakamata biashara alafu biashara inaponyoka mkononi mwako, kwa sababu mikono yako haina uwezo. Hauwezi kuishika biashara kwa kutumia uwezo wa elimu yako. Huwezi kuishika biashara kwa kutumia uwezo wa chuo kikuu. Uko uwezo wa kimbingu kutoka enzi ya enzi. Ukishuka juu yako utashika fedha na haitaondoka. Utashika kiwanja na hakutanyang'anywa. Utashika nyumba na hakuna kuchukua. Utashika elimu hakuna atakayechukua. Ndio maana maandiko yanasema mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Leo hii kuna watu wana elimu, wamesoma, lakini elimu haziwasaidii. Lengo la elimu ikusaidie, ndio lengo la kusoma. Kama unasoma na haikusaidii, maana yake umeshindwa kuishika elimu. Kwa nini? Kwa sababu huna nguvu za kuishikia elimu. Mikono yako haina nguvu ya kusaidia kushika elimu. Lakini Roho Bwana akishuka juu yako, ile nguvu itaingia, itaanza kujifix kwenye mikono yako. Alafu mikono yako sasa, ukikamata paa la punda unafika watu zaidi ya 600,000. Ukikamata fedha unafanya biashara inatoboa. Ukikamata mtaji unafanya biashara inatoboa. Ukishika keyboard unapiga keyboard kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ukishika trumpet unapiga trumpet kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Unapopiga drum yako unapiga kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunahama kwenye viwango vile vya kwenda kwa namna ya kuangalia na namna ya kufikirika. Tunaingia katika untouchable. Yaani tunaingia wakati wewe utakuwa untouchable. Shetani hakugushi, mapepo hawakugushi, ndoa yako haitaguswa, biashara yako haitaguswa, kwa sababu wewe ni untouchable. Hebu sema mimi ni untouchable. Maanake hauguswi na yeyote, hauguswi na madumadu, hauguswi na wachawi. Leo nakutangaza kwa jina la Yesu, ingia kwenye fedha nyingine, ingia kwenye mke mpya, ingia kwenye sura mpya kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie jambo, sikiliza. Maandiko yanasema mtapokea uweza, mtapokea uweza, mtavikwa nguvu. Hii nguvu inashuka inaingia kwenye mikono. Unapovaa koti, unapovaa shati, cha kwanza unaingiza mikono, unaingiza mikono. Haleluya. Unapovaa koti, wadada mlioko hapa, wamama mlioko hapa, gauni mlilovaa ukuvalia chini, vya kuvalia chini vingine vile achana navyo, lakini hiyo umevalia juu, maana yake ni uthibitisho, maana yake ni unabii kwamba kuna mambo huwa yanavaliwa. Yanavaliwa kwa nini? Kwa sababu ili kwamba vikae sawa sawa, maana kila kilicho juu hushuka juu ya wote wenye mwili. Leo akushukie kwa namna isiyo ya kawaida, akushukie kwa maarifa yasiyo ya kawaida, akushukie kwa uvuvio usio wa kawaida. Natamani mtu mmoja ageuzwe na kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Kuomba kwako ugeuzwe, kuhubiri kwako ugeuzwe, kuongea kwako ugeuzwe, kusalimia kwako ugeuzwe, kuishi kwako ugeuzwe, biashara yako ugeuzwe na kuwa mtu mwingine. Sikiliza, ukisha kuvaa, mikono imevaa uwezo, ule uwezo unashuka unaenda kwenye tumbo, kwa wamama, kwa wababa unaenda kwenye viuno. Yesu alijifunga mshipi, hebu sema mshipi, matitini. Mshipi ule maana yake unaitwa mshipi wa nguvu, maana yake unatenganisha kipande cha chini na kipande cha juu. Ndiyo maana yule mshipi maana yake unatenganishwa. Angalia formula hii ya kijeshi. Unapoenda vitani au kiongozi yeyote mkuu katika madaraka, wanachofanya wanamprotect huko juu, wanamvika bamba linalofunika moyo, mapafu, tumbo. Kwa hiyo anavalishwa kitu ndani kama kijambakoti, kikoti kinavalishwa cha chuma. Huyu mtu anakuwa na bullet proof. Maana yake anapotembea ana bullet proof, lakini juu amevaa nguo. Inapotokea amsha amsha yote zikamiminwa, zikipiga huku, mwanaume hatoki, mwanaume anaendelea. Lakini miguuni huku huwa hawavagi kitu, kwa sababu mguu hata ukivunjika ni rahisi kuuspare, lakini sio pafu, sio figo, sio ini. Maana yake zile nguvu sasa zinashuka, zinakava tumbo lako. Nataka nitamke mtu uliye matatizo ya tumbo saa hii ya kuachia kwa jina la Yesu. Na kutamkia mtu saa hii uliye na mashida ya tumbo, tumbo linakusumbua, uzazi unakusumbua, magonjwa ya tumbo yanakusumbua, nasema upokee uponyaji wako saa hii kwa jina la Yesu. Na yule mwanamke anayesumbuliwa na mgongo, nasema pingili za mgongo wako saa hii zianze kuungika, zianze kuwa Unasikia mbavu zinakuuma, kila hali fulani ikifikia unasikia maumivu kwenye mbavu, na kutamkia mbavu zako kwa jina la Yesu zipokee uponyaji, zipokee uzima, zipokee afya kwa damu ya mwanakondoo. Yule unayesumbuliwa na kifua, mapafu yanabana, maana yake upumui sawa sawa, una shida ya asma, una TB, na kutamkia uponyaji wa mapafu yako sahihi, uponyaji wa mapafu sahihi, pokea uzima kwenye mapafu yako. Yule ambaye moyo wake una shida, inawezekana moyo ni mkubwa au una tundu, pokea uzima kwenye moyo wako. Zibo na ziba tundu hilo, na amuru mishipa hiyo na presha hiyo itoweke kwa jina la Yesu. Yule aliye na figo zinasumbua, pokea uzima kwenye figo zako. Yule mwenye ini linasumbua, pokea ini jipya kwa jina la Yesu. Nasema pokea utumbo mpya, pokea tumbo la uzazi jipya, pokea afya ya tumbo la uzazi. Ninatamka system yako ya uzazi iliyoguswa kwa mikono ya giza, ninaigusa kuanzia sasa kwa mikono ya Roho Mtakatifu. Ninatengeneza hiyo misingi ya uzazi wako, mirija iliyoziba na izibua. Ninaamuru uterus iliyogeuka. Ukiingia katika siku zako unapata maumivu makali chini ya kitovu. Ninatamka kuanzia sasa ule uwezo wa kiroho ulioshuka chini kwenye tumbo lako, ulioshuka kwenye viuno vyako, uanze kuhuisha matumbo yako, uanze kuhuisha mfumo wa uzazi, misuli ya uzazi, mishipa ya uzazi, uterus yako, ovari zako, na amuru pokea uzima kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru sasa nafsi yangu ikombolewe kwa damu ya Yesu. Sema sasa, roho yangu ikombolewe kwa damu ya Yesu. Sema mwili wangu ukombolewe kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, najitoa kwenye mashtaka niliyoshtakiwa kwenye madhabahu za dunia, kwenye madhabahu za Afrika, kwenye madhabahu ya Tanzania, kwenye madhabahu za mila, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za kifamilia, kwenye madhabahu nilizopita njiani, kwenye madhabahu zilizoshikilia na kupelekewa mashtaka yangu. Sema na yafuta kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, ile hati ya kutushtaki katika hukumu zake imeondolewa. Sema imeondolewa. Naamuru mashtaka yaondolewe, nafsi yangu iwe huru, mwili wangu uwe huru, roho yangu iwe huru kwa damu ya Yesu. Kwa dakika kama mbili hivi, omba mwili wako, nafsi yako na roho yako ihifadhiwe bila hatia. Mungu ndio mwenye uwezo wa kuhifadhi. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mwinjilisti, hakuna mchungaji, wala hakuna mama mwombaji anaweza kuhifadhi nafsi yako, ni wewe. Ila wako wachawi wana uwezo wa kuichukua nafsi yako, mwili wako, roho yako, wakaiweka mahali, wakaitunza, wakailinda, maisha yako yakaanza kwenda ndivyo sivyo. Lakini yuko mfalme wa amani. Huyu alishawahi kumtokea Baba Ibrahim, alikuwa anaitwa Melkizedek, akajitambulisha kwa jina Melkizedek, maana yake mfalme wa Salemu. Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake. Tena yeye akapewa sehemu ya 10, alafu Ibrahim akamwabudu. Ana sifa za kuwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu kazi yake huwa anasimama katika madhabahu mbele ya kiti cha rehema kwa ajili ya kufanya maungamo, kwa ajili ya kufanya toba, kwa ajili ya kufanya hukumu kwa ajili ya kila mtu. Huyo ndiyo tunamuomba asubuhi ya leo kwamba ahifadhi roho yako, ahifadhi mwili wako, ahifadhi roho yako. Na utaona ukimkabidhi ataanza kuingilia kati, na utaanza kuona changes fulani fulani kwenye maisha yako. Utaanza kuona kama kuna vitu vilikuwa vinatembea kwenye mwili vitaanza kunyamaza. Kama ulikuwa unasikia maumivu kila ukiamka asubuhi, yataanza kutoweka, kwa sababu yupo kazini akishirikiana na Roho Mtakatifu ambaye ndiyo mjenzi mkuu katika mwili, katika nafsi na katika roho. Hebu mpigie Yesu makofi ya nguvu sana.
Simame sasa. Dakika 5. Alafu tutaingia session nyingine. Leo ni siku ya maombi. Mamlaka leo ni siku ya maombi. Tumekuja kumlingana Bwana. Kuna watu huwa ni wavivu wa kuomba. Nataka nikwambie my dear, ukileta uvivu kwenye kumtafuta Bwana, umeliwa na mto. Umeliwa na mifupa yako haitabaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiyo tumaini letu. Daudi anasema wengine wanataja magari yao, wengine farasi zao, ila sisi tutalitaja jina la Bwana, kwa sababu ni ngome imara na kila aliyelikimbilia alikuwa salama. Tuache kuwakimbilia mitume na manabii na wainjilisti, tulikimbilie jina la Bwana. Kumkimbilia mtume na hana jina la Bwana, achana naye. Haleluya. Kumkimbilia nabii na hana neno la Bwana, achana naye. Kuna watu wana neno la Bwana, kuna watu wana jina la Bwana ndani yao, linakaa ndani yao. Maandiko yanasema Mungu akachagua Yerusalemu, mahala atakapoliweka jina lake. Mungu aweke jina lake kwenye moyo wako, kwenye mikono yako, kwenye kinywa chako, kwenye uhalisia wa nafsi yako. Natamani naanza kuona mabadiliko yanaanza kutokea. Ndugu yangu, sikiliza. Mungu akianza kuweka jina lake kwenye nafsi yako, hautakuwa wa kawaida. Mungu akianza kuweka jina lake kwenye mwili wako, hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu akianza kuweka jina lake kwenye roho yako, hautakuwa mtu wa kawaida. Mungu akiliweka jina lake kwenye moyo wako, hautakuwa mtu wa kawaida. Kuna mabadiliko yanatokea, kuna uvuvio usio wa kawaida unaachiliwa kwenye ulimwengu wa sasa, kwenye Tanzania ya leo, kwenye dunia ya sasa, na ndivyo itakavyokuwa kwako wewe unaolicha jina la Bwana na uliye na kiu na shauku. Hebu sema amen. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu naijenga nafsi yangu, naomba unisaidie leo kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, Mungu wa amani mwenyewe awatakase nafsi zenu na miili yenu na roho zenu zihifadhiwe bila hatia. Ninakujia Bwana, ninaomba hifadhi roho yangu, hifadhi mwili wangu, hifadhi nafsi yangu, liweke jina lako ndani ya nafsi yangu, liweke jina lako ndani ya moyo wangu, liweke jina lako ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Ili maandiko yamesema lile neno la wokovu li kinywani mwenu, li karibu yenu. Naomba Bwana leo uwe karibu nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu vihifadhi Bwana. Hebu mwambie Bwana sasa ahifadhi, mwambie Bwana ahifadhi, mwambie Bwana ahifadhi, mwambie Bwana ahifadhi katika jina la Yesu. Hifadhi Bwana roho yangu, hifadhi Bwana nafsi yangu isione uharibifu, hifadhi Bwana mwili wangu usione uharibifu, kama vile ambavyo Daudi akasema, hukumwacha mtakatifu wako aone uharibifu, hukumwacha mtakatifu wako aone uharibifu. Nami naomba Bwana, dunia hii kuna uharibifu wa kila namna, naomba nafsi yangu uitoe katika uharibifu, uitunze, uihifadhi katika mikono yako, uihifadhi katika himaya yako, mfalme wa Salemu, Mungu wa amani, Mungu wa amani, uliyemtokea baba yetu Ibrahimu. Reka pashatoro erabatoroboshapa, ninakusihi tena kwa majira haya, kwa wakati huu, kwa wasaa huu, ninakuomba Bwana, nafsi zetu zihifadhiwe, roho zetu zihifadhiwe, miili yetu ihifadhiwe bila hatia, hata siku ya kuja kwake Bwana tuwe tayari, hata siku ya kuja kwake Bwana tuwe tayari, tuwe tayari, hata ya kujiliwa na Bwana tuwe tayari, tusije tukawa kama Israeli, majira ya kujiliwa kwao hawakuwa tayari, maana nafsi zao na miili yao na roho zao hazikuhifadhiwa, ndio maana hawakuwa tayari. Na ndipo Yesu ukauona Yerusalemu ukaulilia, ukasema laiti wangejua liwapasalo imani, wangetengeneza leo, maana wakati wa kujiliwa hawajaujua, hawajautambua. Ninakusihi Bwana, nafsi za watu hawa, roho za watu hawa, miili ya watu hawa ihifadhiwe kwako e Bwana, katika jina la Yesu. Umtumie kila mmoja katika karama yake, katika jina la Yesu. Kila mmoja mtumie kwa huduma uliyoweka ndani yake, katika Jina la Yesu Kristo. Rekapashandoroboshata biriamandoroboshata raba biriamandoroboshata raba irakapashatoroboshata irakapayamandoroboshata raba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati umesimama hivyo, nataka tuimbe wimbo huu wakati tunakwenda kumwambia Bwana, nafsi yangu ya kutamani na roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo mito ya maji. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, na roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo mito ya maji. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu
Nafsi yangu ya kutamani,
na roho yangu
na roho yangu yaona kiu
kama ayala
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Bwana,
Baba,
Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani. Tuimbe kanisa walioko huku. Haleluya. Nijaze, nijaze Roho Mtakatifu. Ongeza sauti yako. Niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Oh, nijaze,